Hata kuzimu tulikuwa tunalipa zaka, na hata leo wanalipa. Maana yake zaka ya kuzimu ni zaidi ya zaka ya warokole. Warokole mnalipa 1 ya 10, kuzimu ni 6 ya 10. Tena upeleki 6 ya 10 tu, lazima uende na kafara ya Habili, vichwa vitatu vya watoto wachanga na kimoja cha mwanaume rijali. Na unaenda kwa unyenyekevu huku unalia, unamwambia Lusifa, sistahili, ukinijalia nguvu nitakuletea zaidi zamu ijayo. Kama milioni 10 unapeleka milioni 6. Sasa ili sisi tujilinde zaka ya mlokole isitushinde, inabidi tupingane naye asitoe, ili tupate njia ya kumuibia hela, kwa kuwa njia ya sita ya kumuibia ni kupitia zaka yake, asitoe ili tuchukue hela. Kwa hiyo kwa kufanya hayo tulikuwa tunawafaulu walokole wengi na sadaka. Walokole hawalipi sadaka kanisani, lakini wachawi kafara, kuna kafara 9 na zingine nyongeza 13 ambazo ni za lazima. Kwa hiyo kuzimu inatoa kafara sana kwa sababu moja. Mlokole ana kitu kinachoitwa neema. Ile neema ni kufa kwa Yesu msalabani, alitoa maisha yake akafa kwa ajili ya watu. Halafu haitoshi, yeye ana jina la Mungu ndani. Ndio maana Biblia ikamsema ni mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani. Ana jina la Mungu ndani, Yesu. Ndani yake umo uzima. Kwa hiyo kwa kuwa alikufa, hakuna mganga wa kienyeji anayeweza kufa kwa ajili ya mwananzengo. Hakuna.
Ni kweli.
Kwa hiyo kafara yako nono ndio itakayosaidia maisha yako. Ndio maana inalazimika ukitaka kufaulu, toa kafara ya Habili ambayo ni damu yako, kwa kuwa hakuna Yesu mwingine aliyewafia wachawi zaidi ya Yesu Kristo. Kwa hiyo hiyo ndio sababu inayofanya kuzimu itoe sadaka nyingi kuliko kanisa. Yeah. Kwa hiyo hiyo ni mbili, ni mbinu ya pili, ziko nyingi.
Ziko nyingi, nadhani tutaendelea wakati mwingine pia kuzifahamu hizo.
Yeah.
Lakini pia uligusia kuhusiana na swala la fedha kwamba kule pia kulikuwa kuna wakati ambako mlikuwa mnatafuta pesa kwa ajili ya kupata fedha, yani ulitaja neno fedha sana kwenye ushuhuda.
Yeah.
Sasa kule fedha zinatumika kwa nini? Yaani mnatumia kuzimu pesa za nini? Kununua nini?
Kwanza, hakuna binadamu mwenye pesa nyingi kama kuzimu. Nikwambie kitu ambacho tu unaweza ukashangaa. Benki ya Dunia IMF, wamiliki wote wa ile benki, viongozi wa juu ni wanachama wa kuzimu 100%. Na fedha kuzimu ina kazi nyingi. Zana tu za ambazo mimi mfano nilikuwa natumia ziligharimu pesa nyingi. Kwa wiki mimi nilikuwa napokea milioni 50. Na ile pesa nilikuwa nayo masharti kutokana na nyota yangu, na nilichaguliwa kwenda kuzimu ili kufaidisha shetani. Sikuruhusiwa kujenga nyumba mimi, ila ile fedha ilinisaidia kutanua. Ndege niliyokuwa narukia nayo, niliyokuwa natumia kuanga angani, ilikuwa ni Staff Air ambayo kiiona kwa macho ya nyama ni kijiko cha kulia wali. Pale tulikuwa tunakaa watu 6.
Kwenye kijiko.
Yeah. Nilinunua bilioni 998. Ilikuwa inanirusha kutoka Tanzania Uvinza ya Kigoma. Ndani ya sekunde 45 niko Australia. Hizo fedha zote sio eti ni majina ya majini au zimetengenezwa na majini. Tunatumia majini kuja kunyang'anya raia huku duniani. Yeah. Haya ni darubini ile ya jicho la mtoto mchanga ambayo niliishindia kwenye mtihani wa falaki. Ilinunuliwa.